Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA limetoa mwito na mwelekeo wa mchakato wa katiba mpya na kutoa wito kwa mamlaka husika kuhakikisha njia zinazopendekezwa kwa ajili ya kuokoa mchakato huo wa kupata katiba mpya zinatekelezwa kama ilivyopendekezwa. Mwandishi wetu anatuarifu zaidi.
Kufuatia ukimya uliogubika katiba mpya nchini, Jukwaa la Katiba limesema mchakato wa katiba hauwezi kuahirishwa kimya kimya kama ilivyotokea, kwa kuwa kufanya hivyo kunaleta sintofahamu inayoacha ombwe la uongozi na uratibu wa mchakato wa katiba mpya. Hebron Mwakagenda ni kaimu mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba nchini na hapa anasema.
Kufanya hivyo kunaleta sintofahamu inayoacha ombwe la uongozi na uratibu wa mchakato wa katiba. Tulishasema hapa, hakuna tume iliyokuwa na ratibu, hakuna bunge la katiba, hakuna chochote. Imebaki wizara ambayo nayo wizara baada ya waziri kujeruhiwa kwenye urais naona kama amenyong'onyea, au sio? Kwa hiyo mratibu pekee aliyebaki ni taasisi yetu ya Jukwaa la Katiba. Kwa hiyo tunaona hiyo ni hatari kubwa sana. Kwa sababu hiyo JUKATA tumeshauri kuwa ni lazima mchakato uahirishwe rasmi kwa namna tuliyopendekeza.
Kwa mujibu wa JUKATA, wamekusudia kubainisha maeneo ya mkwamo na kuweka utaratibu wa namna ya kukamilisha mchakato wa katiba hapa nchini.
Ni matumaini ya JUKATA kwamba utaratibu tulioushauri kupitia waraka huu unaweza kuongeza uelewa juu ya nini kinapaswa kufanyika ili mchakato wa katiba uweze kuzaa katiba mpya kama ilivyokusudiwa. Mwisho, JUKATA tunatoa wito kwa wadau na mamlaka husika kuhakikisha hatua zinazopendekezwa kwa ajili ya kuokoa mchakato wa katiba zinatekelezwa kama ilivyopendekezwa.
Aidha, Jukwaa la Katiba limesema baada ya uchaguzi kutahitajika juhudi za Watanzania kwa uongozi wa asasi za kijamii kudai utekelezaji wa makubaliano ya ukamilishaji wa mchakato wa katiba mpya. Katika hili, azaki zitahitaji kujenga hoja ili mahali pa kuanzia baada ya uchaguzi isiwe kura ya maoni, bali ujenzi wa mwafaka wa kitaifa, ikiwemo kuitisha kwa mkutano mkuu wa kitaifa wa katiba ambao utalazimika kupitia maudhui ya katiba inayopendekezwa ikilinganishwa na rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba kwa lengo la kuainisha maeneo makuu yanayolalamikiwa na Watanzania kiasi cha kuligawa taifa kama ilivyo sasa. Kutoka Dar es Salaam, Angela Matayo, Mlimani TV, elimu kwanza.